Unafahamu kijana wako alitoa picha yako kwenye nyumba? Picha yako. Ujue unafahamu alipeleka wapi hiyo picha?
Hata siku nini juu niliona ni my son.
Hauwezi jua ilitolewa wapi.
Yeah.
Alitishwa picha na akapeana picha. Unaona mwanamke ambaye ako hapa? Alichukua hiyo picha, endi alitisha, alituma huyu akaenda kuchukua picha yako. Aliambia kijana, leta picha ya mamako. Na hiyo picha ndio ilitumika katika mambo ya kukufunga akili yako. Ndio maana unaona unakaa kama mtu ambaye huna msimamo, yaani unakaa kama mtu umekaa kama zuzu fulani ambalo halina msimamo, kwa sababu wewe umefungwa. Ndio maana wewe ufahamu, hata mjukuu wako ufahamu wako wapi. Ninaona ulifahamishwa kuwa mjukuu wako amefariki.
Yeah.
Ulienda mazishi ya mjukuu wako.
Sikuambiwa chochote. Hiyo mambo nimekuja kupata hiyo maneno wakati huyu ametoka nje.
Sasa wacha nikueleze hivi. Wewe umefahamu akiwa anaendelea. Na ndio maana nakueleza huku kuwa na akili ya kujua msichana wangu aliacha mtoto kwa mwanaume. Na huyo mtoto ako katika hali gani? Hukukuwa na akili kwa sababu nini? Kijana wako alitoa picha yako kupea huyu mwanaume, huyu mwanaume akachukua picha akapea huyu mwanamke. Huyu mwanamke akachukua picha kwenda kukusimamisha usifuate. Wewe uliambiwa mtoto alifariki.
Yeah. Na nimekuja kujua wakati huyu amerudi na waona wote ndio nikakuja kujua hiyo story.
Mpaka mnapelekwa kwenye makaburi ili kuenda kufahamishwa kuwa kuonyeshwa makaburi ambaye si. Mami, unajua hiyo mtoto hakufariki? Unafahamu hilo?
Na wewe unajuaje we? Unajua ukora tutapenda. Sasa unaanza kusema, unaniita, unasema unaendeleza mambo.
Unajua
Sisi hatuta hapana. Sasa mmetuletea mtu akuje tudanganye. Waziwazi wewe sijui na mtoto wako vitu gani
Hata labda walienda wakapanga.
Nisikize wewe mwanaume. Nisikize na unisikize makini.
Brighton, the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Na shosho yake mamangu ameulizia mtoto.
Mambo ni ngumu hapa. Director, watu unaona wana they really arguing, eh?
We don't care about that. Sisi we are care. Sisi tuko hapa juu we care about the baby.
Director anakuja kidogo tu.
Hao hawako hapa juu they don't care.
Acha nichukue Dr. mkuu hapa.
Kuuliza maswali za ufala.
Naona mambo yamechemka hapa kwa usiku zuri.
Yaani unataka kumaanisha wazazi wako hata hawataki kujua mambo ya mjukuu?
Wewe achana na mambo na wazazi wangu. Nakutandika. Ya huyo.
Ina bore.
Usinikasirishe.
Ina bore. Mnashinda tu mkisha
Best thing ni kwamba Dr. Mkali yupo hapa.
Sasa unajua
Sasa unataka nini ingine? Kwani kuna kitu kingine tunamdai yeye?
Samahani kidogo.
angekuwa ametupea Kenya tunataka
Hakuna.
Yeah.
Kwamba Dr. Mkuu yupo hapa.
story ingekuelisha kitambo.
Hakuna kitu kingine tunamdai.
Daktari, uko salama?
Mtoto na pesa.
Ungetupea kitu hii kitu
Kazi
Sasa yani float yake
ingekuelisha kitambo.
kwako hapa.
kama mbona ni float yake kama muamini mtoto
Kubali tu makosa.
Tafutia wazazi wako mtoto, unasikia?
hayuko?
Wewe ndo unafaa utupee. Ukubali makosa.
Tafutia wazazi wako mtoto.
Hello. Unamjua huyu? Mbona umeshtuka? Hapa umefikiria ni babako amefika. Tunamgoja. Tunangoja babako. Mbona unashtuka?
Nimeshtuka.
Umeshtuka sana. Karibu kiti. Karibu kwenye. Njoo ukae hapa tafadhali. Ama unataka pale?
Kijana wangu, mbona hutaki nikae pale ambapo nilikuwa nimeelekea pale?
Haya, kaa pale basi. Pole pole kwa hilo.
Nina sababu.
Okay, sawa. Ah. Sawa sawa. Kiongozi, uko salama? Mbona mnashtuka nyinyi wote jamani? Kwani kuna kitu hakiendi vizuri? Hmm?
Ah, mambo iko sawa.
Mambo iko sawa.
Kushangaa tu sijui ni nani umetuletea mgeni huyu hatumjui.
Mgeni, acha nimwekee mic hapa azungumze mpate kumjua, sivyo? Si mnahitaji kujuana na mgeni, si ndio? Mbona unakaa umepanic? Huu si polisi. Hmm? Lakini kama ni polisi tutakupeleka sawa sawa.
Mnanipeleka under what grounds?
Hiyo tutauliza tu sababu si uko na OB? Sharon already ako na OB. Ni ile tulisema kwanza tuongee hivi mambo yakishindikana, sababu kama hatua kabla hatujaenda kwa nyingine tunaanza na hapa, sivyo? Yes.
Kijana wangu, kuna mambo ambayo yanaendelea hapa na mambo si mazuri.
Yes.
Kuna mambo ukora fulani inaendelea mahali hapa. Wakati nimeweza kufika, nimeweza kutazama kuna mambo ambayo si ya kawaida yanaendelea hapa. Na kuna mambo ya ukora inaendelea hapa. Na sasa hivi utaona yakifichuka. Muda sio mrefu.
Okay, nice. So let me introduce you.
Ndio wapate kujua labda huyu ni nani, sababu mwenye anakujua hapa peke yake ni Sharon, au wengine hawakujui. Sharon amekuwa akikutazama pale vile ambavyo unafanya kazi yako. Yes, so hiyo inaitwa Dr. Mkuu ama daktari mkuu. Sawa sawa, Mr. Brian. Patricia, tuko pamoja?
Yes. Sasa ni daktari wa nini?
Daktari wa nini?
Ni title yake tu, anaitwa daktari mkuu, title. Vile ambavyo naweza sema Mr. Brian. Vile pia anaitwa daktari mkuu ama Dr. Mkuu. Sawa sawa. Unaonekana waoga sana jamani. Kwani mbona mmeshtuka? Mwanzo naona Judas huko ameogopa sana. Hilary, uko sawa?
Ya, niko sawa, niko sawa.
Unataka kutoroka, si ndio? Eh?
Hapana.
Ma'am, Hilary anataka kutoroka, si ndio? Nyinyi wote mnakaa so uncomfortable except Sharon. Patricia, uko sawa?
Niko sawa.
Mawazo yako yako South Africa tukiwa Kenya. Bado nafikiria vile ambavyo utapata hela zingine.
Tuko hapa kutafuta pesa. Umekuja kufanya nini duniani?
Ya Sharon, eh?
Ndio.
Okay. Sawa, daktari, tuende kazi.
Mami, huyu ni kijana wako.
Huyu ni kijana wangu, huyu ni msichana wangu, huyu alikuwa son-in-law.
Najua nafahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Mimi si lazima uweze kunieleza kwa undani, nafahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa nini mami kijana wako anakupenda kukuchezea mambo ambayo si ya kawaida?
Daktari, fichua kama kuna mambo mengine hapo Hilary amekuwa akifanya mamaka apate kujua leo.
Najua huyu ni kijana wangu nimemlea. Lakini ile wakati ambao ako kule nje sijuangi mambo ambayo.
Mami, unafahamu kijana wako anaweza kuuza ukiwa hivyo.
Hiyo ni kitu ambayo nimekuja kuona kwa sababu yale ambayo amefanyia dada yake sikupenda.
Unajua anaweza kuuza ukiwa hivyo hivyo. Na wewe ni mamake na usipofahamu kama amekuuza.
Acha niongee mami sauti hapa tupate, sababu mazungumzo yapo hapa.
Usiamini mtu.
Unafahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Nataka uweze kufahamu ndio ujue yule kijana ambaye ulizaa, ulizaa aina gani ya mtoto. Kwa sababu mtoto wako anaweza kuuza na akaweza kukuua kwa sababu ako na tamaa. Huyu kijana wako anaona kuwa alilipwa afanye kazi ambayo siye, ambayo inastahili, na anafanya kulingana juu na ni dada yake anafanyia. Kwa kuwa wewe ni nani asipofanya, kama amefanyia dada yako, wewe ni nani asikose kukufanyia?
Kama usimwamini, si unamjua, huu umemjua leo, mbona mjua na? Si unaamini mimi ama yeye? Usimwamini mambo yake.
Usijitetee, wacha tusikie. Kila kitu tutajua tu.
Mami, huyu ni kijana alikuwa ameoa msichana wako.
Yeah.
Unafahamu hilo?
Yeah.
Kati yao wawili, unafahamu walijuana kwa mambo ambayo wamepanga, walikuwa kwa pamoja.
Okay, sikuwa najua wako pamoja. Juu alikuwa anatoka ananiambia yeye ameenda shuleni. Sasa unajua kuna wakati mwingine ukiwa na shughuli zako huwezi anza kufuatana na watoto.
Huwezi anza kufuatana, lakini ndio nakueleza unaweza uzwa kama ufuatani na wao. Wewe ukasikia unachukuliwa tu hapa kwa sababu ushauzwa, unashindwa ni nini kimeendelea, kumbe ushauzwa. Huyu kijana wako akiwa na huyu mwanaume ambaye unamuona hapa, ndio wanaendeleza hii mambo ambayo yanakaa, hii mambo machafu unaona yanaendelea sasa hivi.
Na wewe unajuaje we? Unajua ukora hatutapenda. Sasa unaanza kusema, unaniita, unasema naendeleza mambo.
Tunajuaje wewe? Hiyo ukora tutapenda.
Unajua aje hizo vitu?
Sisi hatuta hapana.
Hamtaki ukora. So amedanganya.
Sasa mmetuletea mtu akuje tudanganye. Waziwazi wewe sijui na mtoto wako vitu gani ndio ati
Hata labda walienda wakapanga wakamwambia.
Nisikize wewe mwanaume, nisikize na unisikize makini.
hatutoi. Hapana bana, ngojea kwanza.
Nisikize makini. Mimi si rika yako. Na ufuate ile maelekezo ambayo mimi na unisikize makini.
Hapana.
Mimi si mtu ambaye tutabishana na wewe.
Kwani unamwambia kama nani?
Hatutabishana na wewe. Nataka unisikize na unisikize makini.
Hamtatuletea mtu hapa ati oh sijui atutishie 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 atutishie. Sisi hatutishi bana na Kiswahili cha siku hizi.
Sawa, wewe utafahamu mimi ni nani. Kwa sababu sina muda wa kupoteza.
Anatuongelesha kama nani?
Anatuongelesha kama nani? Ati wamepanga ndio tutoe pesa. Iko wapi? Iko wapi?
Kutushtua tu.
Mami, msichana wako alienda kufanya kazi.
Alikuwa ameenda masomo.
Na hiyo kazi hiyo hata hiyo masomo ambayo alikuwa anaenda, si alikuwa anapata pesa akituma kule.
Yeah, alikuwa anapata, alienda akasoma, akaniambia amepata.
Na si ni sehemu na kazi, bado si ni sehemu moja na kazi, kwa sababu hizo pesa angeenda kukaa kwa darasa akose zikuje azingie na zitume.
Yeah. Yeah.
Alikuwa kwa sehemu pia ya kazi. Unafahamu hilo?
Nafahamu, lakini sasa unajua nile ndio alikuwa anafanya kazi, lakini sijaona kitu yote amesaidia ati nini. Hizi vitu zote nimekuja kushtukia tu.
Huyu kijana wako ndiye alikuwa anafichua mambo za, anafahamu kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yao mafisi wawili. Hawa naweza waita mafisi hao.
Mimi unaita fisi? Wewe unatutusi.
Unasikia mami?
Juu ya pesa kidogo.
Nataka ufahamu.
Pesa kidogo si ungekuwa umerudisha saa hii kwanza kani kidogo.
Ah, nini hizo mmeenda mkapanga sasa nimekuja kutusiwa disrespecting me.
Nyamaza ukuje uone. Utajionea.
Unajua kitu ambacho nakueleza? Wacha sasa hivi wapige mdomo.
Nakusikiza vizuri daktari.
Lakini muda sio mrefu watakuwa na kilio kwenye midomo yao. Umenielewa?
Nakuelewa.
Watakuwa na kilio kwenye midomo yao. Sasa hivi wana muda wa kuzungumza, wacha wazungumze. Lakini muda sio mrefu watakuwa na kilio, ndio watafahamu wanazungumza na nani. Huyu kijana wako ndiye anajua kila kitu vile nimekueleza.
Ile ulikuwa unajua hii story yote na uniambie?
Mimi hata sijui anaongelea nini.
Unafahamu kijana wako alitoa picha yako kwenye nyumba. Picha yako. Ujue unafahamu alipeleka wapi hiyo picha?
Hata siku nini juu niliona ni my son.
Hauwezi jua ilitolewa wapi.
Yeah.
Alitishwa picha na akapeana picha. Wakati alipeana hiyo picha, mami wewe hata ufahamu chochote, akili yako imesimama hivi. Huwezi kufahamu chochote kilikuwa kinaendelea. Ile kinya alikuwa anakuambia ulikuwa unasikiza. Unaelewa? Hiyo picha ambayo alichukua, unaweza fahamu ilienda wapi? Ama unataka kufahamu ama nisikufafanulie?
Okay, ningependa kufahamu juu sijaelewa kabisa.
Unaona mwanamke ambaye ako hapa? Alichukua hiyo picha, endi alituma huyu akaenda kuchukua picha yako.
Hmm.
Aliambia kijana, leta picha ya mamako. Na hiyo picha ndio ilitumika katika mambo ya kukufunga akili yako. Ndio maana unaona unakaa kama mtu ambaye huna msimamo. Yaani unakaa kama mtu umekaa kama zuzu fulani ambalo halina msimamo, kwa sababu wewe umefungwa. Ndio maana wewe ufahamu, hata mjukuu wako ufahamu wako wapi. Ninaona ulifahamishwa kuwa mjukuu wako amefariki.
Yeah.
Ulienda mazishi ya mjukuu wako.
Sikuambiwa chochote. Hiyo mambo nimekuja kupata hiyo maneno wakati huyu ametoka nje.
Sasa wacha nikueleze hivi. Wewe umefahamu akiwa anaendelea. Na ndio maana nakueleza huku kuwa na akili ya kujua msichana wangu aliacha mtoto kwa mwanaume. Na huyo mtoto ako katika hali gani. Hukukuwa na akili kwa sababu nini? Kijana wako alitoa picha yako kupea huyu mwanaume, huyu mwanaume akachukua picha wakapea huyu mwanamke. Huyu mwanamke akachukua picha kwenda kukusimamisha usifuate. Wewe uliambiwa mtoto alifariki.
Yeah. Na nimekuja kujua wakati huyu amerudi na waona wote ndio nikakuja kujua hiyo story.
Mpaka mnapelekwa kwenye makaburi ili kwenda kufahamishwa kuwa kuonyeshwa makaburi ambaye si. Mami, unajua hiyo mtoto hakufariki. Unafahamu hilo? Unafahamu hilo?
Sifahamu. Labda unieleze zaidi.
Sitaki nikueleze kwa zaidi. Huyu ambaye alifanya hiyo mambo, muda sio mrefu atakiri. Nataka atakiri yeye mwenyewe aseme alipeleka mtoto wapi. Na huyo mtoto ako wapi. Pale makaburi alichukua muda wako kwenda kukupeleka pale makaburini ili kwenda kutafuta kaburi uende kuangalia mtoto wako, mtoto wako huyo mtoto hakufariki. Na yule ambaye alifanya hivyo mambo ambayo unaona vinaendelea, na atakiri mwenyewe kwenye kinywa chake. Unafahamu hilo?
Mi daktari nashtuka, nashtuka juu.
Na huyu kijana wako anajua. Lakini angeweza kukujulisha. Kwa sababu angekujulisha, angekuwa na deni angetakiwa kulipa.
Hilary, swali kwako bro. Unayajua? Sababu tulikuwa jamani hapa mambo sasa yamechemka. Sababu naona watu hapa ni minong'ono tu.
Yenye nilikuwa najua niliwaambia, si niliwaambia ile siku tukiwa huko.
Hilary, bado kumbe umeweka ujanja.
Niliwaambia. Niliwaambia kila kitu.
Uliwaambia unahusika pia?
Sasa wewe ulikuwa
Ulikuwa umehusika?
Niliwaambia yenye nilihusika yote.
Ya pesa peke yake. Sasa hauna mdomo tena, sivyo?